Ladies and gentlemen, kama kawaida, welcome to Expose Line Official. This is our official channel. Make sure you're subscribing, hit a notification bell, and please, if you've been unjustly malhandled, ama uko na story yako unataka kusema huku nje, kuna mtu amekukosea, it doesn't matter who, as long as uko na evidence, we will help you expose those persons. This is your channel.
Young Phil Beat.
Now, there is this story ya Quickmart, specifically Buruburu outlet ama Buruburu branch, that the manager there attacked a customer after the customer had proven that they had gone for milk, paid for this milk, understand that, paid for the milk that they had gone for it, 2 liters, there was a receipt, it was confirmed they had paid, but still they decided to actually attack and actually lie and misinform the public that 57 liters of milk was missing, yet this young lady and a minor brother, minor, underline your minor brother, kijana mdogo, mtoto ambaye hajafikisha 18, they were attacked and beaten up thoroughly by this manager just because he could, and deceived that they had stolen 57 liters of milk, yet they only had a 2-liter bottle. So, Wakenya wengi najua mmenyanyaswa pale nje na hujui kisheria venye unaweza faidika should you take the right course. So number one, please, it is she, what is her name? It is she, your girl. Do not take anything outside the courts. Wasikuletee hapo 20,000, wasikuletee 50,000, hiyo story ishe. Even your father should not be convinced to do anything like that. We have to sue Quickmart. We have to sue. They will pay seriously. Okay? And since officially I am a law student, makofi kwangu, makofi kwangu. Yes, thank you. Clap for me, clap for me. I can help you. By the way, I will be highlighting what you should know. This manager and of course the branch will have to pay for this. So let us watch the video first.
It's Shishi here and my brother Alpha Buruburu. So guys, this is what happened to us yesterday. We went to Quickmart kununua maziwa. So after paying, 'cause it was the ATM milk, tukapatiwa risiti. We went direct to the ATM. Tukasimama hapo waiting for someone, hakuna mtu alikuwa hapo. Sasa tuka assume since hatujaienda kununua maziwa huko, tukaona it's self service juu we didn't know super ni self service. Sasa sisi tukaweka maziwa na tukaweka the exact amount. Venye tulikuwa tunatoka nje kwa shelf tukakutana na mfanyakazi mmoja wa Quickmart. Akatuuliza, "Mmeweka maziwa?" Tukasema yeye. Akachukua receipt na akacancel. Venye alikuwa na cancel, madam fulani akakuja akasemaje, "Hao wamejiwekea maziwa." Nikamwambia, "Ah, we are sorry, sisi hatujui kama mtu hafai kujiwekea." Akaifanya ikakuwa commotion, akatupeleka kwa manager. So the manager anza kutuambia, "Mbona tumejiwekea maziwa?" Tukasema sisi hatukuwa tunajua kama mtu hafai kuweka maziwa, but tuko na receipt, tumelipa, huyu amecancel na tumeweka the exact amount. So the manager akaanza kusema sijui 57 liters hakuna, zimepotea, yet our container ilikuwa 2 liters, so hatungeweza hata kuweka the extra. Anasema, akasema, "Go home, I'm not giving you the milk." Left the milk there na tukatoka. Tukitoka, before tufike hapo nje, tukarudishwa na soja, tukaambiwa tunaitwa, tukarudi. After going back, the manager akaanza kutuuliza the same question, "Mbona mmeweka maziwa?" Tukasema sisi hatukuwa tunajua na tumekubali kuiacha kama hiyo ndio hivyo ndio tunafaa tufanye. So the manager akasema twende tumfuate manager, kumheshimu tu 'cause he's older. Tukaenda na yeye, alitupeleka receiving ama sijui ni store.
Receiving bay.
Yeah, amesema ni receiving because kulikuwanga na hizo vitu za super, hizo the nikaa store. So kwenda hapo akaanza kutuuliza sijui nini nini, wakaja hapo wafanyakazi wengi. I started recording with my phone. Akasema usini record, and I have a video he deleted, but nimeipata, but alininyang'anya simu na akadelete video mpaka akaenda akadelete kwa trash.
New video.
So when he told me not to record them, nikasema I'll record cause ni right yetu. Si tumeenda huko, ametuambia tupige magoti, ameanza kunipiga, like literally alitupiga. Venye kwanza alianza kunipiga mimi, my brother akakuja akasema usipige sister yangu. He took my brother na akaanza kumpiga. So mi nikienda kumkataza kupiga brother yangu ananipiga. Akikataza brother yangu, akimkataza kunipiga anampiga. Like nimefuradi uso juu ya kupigwa na manager na sijaiba. Manager wa Quickmart
Simon Kimari.
Simon Kimari. After amenipiga na amepiga brother yangu na ametupigisha magoti na ameninyang'anya simu is when he decided to call my father. So my father came. Akauliza babangu, akauliza mmeiba kwani? Tukasema hatujaiba. Hawa wameweka maziwa na wamejiekea. Babangu akauliza mumeandika hapo mtu asijiekee maziwa ama mmeandika hapo kenye inafaa ku happen? They didn't say anything. Hawa na the fact that tumejiekea maziwa and we were sorry. Hadi tulikuwa tunaacha maziwa vile tuliambiwa tuache. So after hapo akasema ati oh, sijui hawaelewani na babangu, lazima tulipe hiyo 57 liters. Walikuwa wanataka my dad alipe hiyo 57 liters. My dad akasema msichana wangu amefurahi hivi, mmempiga, kwa nini mumpige na mnipigie simu? Sio hata mnanidharau mimi mwenyewe kama mzazi. Amekasirika sana, hawangeelewana cause tumepigwa, tumepigishwa magoti, nimenyang'anywa simu, hata siwezi mcall. Yeah, anaambiwa alipe hiyo 57 liters. They didn't agree on that. Akasema anatupeleka police station. So my dad akasema it's okay. Wakafukuza babangu, wakamtoa nje na wakamkataza kuingia ndani. So my dad yeye aliona the safest place he could go, alienda police station akaenda kuandikisha. Mind you, huyu manager ako hapa anapiga masimu, ma phone calls, maaskari wakuja watushike. So maaskari hawaku receive call yake. So what he did, aliita sijui gari ya G4S ama tulibebwa na gari ya G4S mpaka Buruburu police station. That's where tulienda tukapata baba yetu ako hapo. Akaenda akaandikisha and anaenda kusema ati sisi ni shoplifters. Sisi na tuko na receipt tumelipa maziwa. So askari aliona niko na maalama kwa uso venye nimepigwa, akaniuliza nieleze story. Mimi nikaelezea story mpaka nikasema venye nilipigwa. And the police kama hii ni tabia yake, like ameleta, kuna hadi mtu ako cell tayari,
Amalizi wiki 2 kajaleta mtu.
kuna mtu ako cell tayari ameshikwa ati aliiba smokies, like ako cell huwa ameshikwa. And there's another girl pia alipelekwa sijui ati ameiba nyama, na ukiona explanation zao ni ile maybe mtu amesahau kulipa ama I don't know, like si case. Okay, hiyo ni tabia yake, but I'm just saying this story because mi iliniuma, I feel bad because mbona tuchapwe na alikuwa anatuchapa kama like kama waizi, like alikuwa so ile vita ya mwanaume.
Kama waizi.
Mi hadi sijaipigwa hivyo, it was my first time and I feel so bad. Niko hiyo video yake nimemrecord na anaonekana, I'll post it guys, na niko na hadi picha yake, I'll post it. But Quickmart, your manager Buruburu Simon, alikuwa anaitwa Simon Kimari, shame on you.
Kimari.
When you were deleting the pictures ama the videos, ulikuwa una delete ukisema ati nataka kwenda kukuanika TikTok. I'm doing it. Nimezipata na nakuanika. That's so bad. Na usiwahi fanya hivyo mtu mwingine. Mbona una insist umecancel receipt na ni wewe umecancel?
Ukae pale.
Alafu Matias
Nani amecancel receipt? Ni wewe ama ni wao?
mimi nimecancel nimeuliza.
Alikuwa na ngoja nitakuja kuonyesha. Alikuwa anamwambia yule afanye hivi.
Nimemwambiaje hii receipt?
Kwa hii kamera.
Okay. So in a scenario like this wa Kenya, pale penye umedhulumiwa, okay? Unafaa kujua kwamba uko na rights, like you literally seriously do have rights. So huyu manager kuna key legal violations zenye amefanya. Kitu ya kwanza, assault and battery. That one is a criminal offense. Hakuna ati huyu jamaa, this is a criminal offense. Beating someone is a criminal act under the Penal Code of Kenya.
Even more serious when it involves children. Their boy, the ako ka kijana, is a minor. So that means makes this case very serious. Then section 250 and 251 of the Penal Code defines assault causing actual bodily harm can lead to criminal prosecution and imprisonment if found guilty, of which we have the video. Okay? Child abuse and endangerment. That is number 2 for this guy. Assaulting a minor baby brother is a separate and more serious offense under the Children Act 2022. The manager could face both criminal charges and potential CPS involvement. Okay? Another thing is number 3. Si wamesema hawakulipa maziwa na kuna risiti. False accusation and defamation. And that is character assassination of this client. Claiming 57 liters of milk were missing when only 2 liters were bought and paid for may amount to defamation or malicious falsehood. Hiyo ni pesa. It can be proven, if it can be proven that this was done intentionally to harm the lady's reputation, she can sue for damages. Okay? The number 4, violation of consumer rights. Under the Consumer Protection Act 2012, by the way, customers have the right to fair treatment, dignity, and accurate information. The lady could raise consumer complaint against the supermarket and manager through the Competition Authority of Kenya, CAK, Competition Authority of Kenya. Msichana, if you are out there, please look for me. Look for me. I will connect you with very great lawyers. Hey, and they will work on pro bono. Okay? Criminal charges, state versus manager. Of course, the lady can report the matter to the police or the ODPP. The state will prosecute the manager for assault. If found guilty, the manager could face up to 5 years imprisonment and a fine or both. Then civil suit for compensation. The victim can file a civil lawsuit against the manager personally for assault. The Quickmart Supermarket Buruburu branch of head office for vicarious liability. She may be awarded medical expenses, pain and suffering, loss of dignity and psychological trauma, punitive damages, especially for the child. Okay? Then also, consumer protection complaint. She can report the incident to CAK, Competition Authority of Kenya, Kenya National Commission of Human Rights, KNCHR, Kenya Human Rights Commission. Okay? Then evidence needed, receipt of the 2 liters of milk, of which uko nayo, medical report B3 form from government hospital, witnesses and statements. We can also help you get one if you don't have. We have a doctor in place. Then CCTV footage, of which you already have a video, photos of injury, of which you already have, OB number from police report, which you have. So practically, you have everything that is needed. Shishi the girl, Shishi your girl. Please, this is the time you have to shine with this. Quickmart and the manager will have to pay for the damages. So practical steps to take: report immediately to police. Here I have seen kwa ulifanya. Get medical report B3. Kama bado ja get, I think kwa yenye ulienda, they should be able to write one for you. Then preserve evidence, receipts, photos, and possible witnesses, which it is your brother and the video. Okay? Write a formal demand letter to Quickmart for compensation through a lawyer. If you don't have a lawyer, please get to me. If no action is taken, proceed with civil lawsuit and criminal case. Okay? And this one I can also help with. So scenario ni mingi hapa. Makosa imeonekana and Quickmart needs to pay. Like literally, they need to pay. If you can give me this job or give me and the lawyers that we work with together, we get this done. Okay? So it is unfortunate, and I know many Kenyans out there, mnakosewa na watu huku, mnawaangalia tu. You don't know that actually, by law, these people can really, really regret their actions. Either way, thank you so much. Make sure you subscribe. This is Truth Watchdog. Kama K, kama kawa. Expose Line Official. Let a story tuiweke pale mbele, watu waweze kujua what is going on in our society. Peace and out.